الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, tukitaka kufaulu hapa duniani na akhira ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ummati wangu wote wataingia peponi illa man aba, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, isipokuwa wale waliokataa kabisa. Qalu wa man yaba ya Rasul Allah, ni nani atajua uzuri wa pepo na akatae kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi akafuata mafundisho yangu dakhala aljanna. Wa man asani faqad aba, ikiwa yeye ameniasi, nimemwonyesha hii ni ndiyo njia ya kupeleka mpaka peponi upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakataa kuifuata ile njia, faqad aba, amekataa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote aliyowaletea, maamrisho yoyote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, muchukue mutumie. Wama nahakum anhu fantahu, na chochote aliyowakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeni mbali nacho. Hasa ya alahbabu fillah, kuna mambo ambayo yenyewe ni mubah, pati madhambi ukifanya mambo kama haya, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kufanya kwa wingi, overdoing it. Ni mambo 10 inshallah, kuna mengi sana aliyotukataza Mtume wa sallam. Kuna haya mambo 10 insha Allah taala, kuna mafunzo muhimu tutayapata kwenye maamrisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza mambo haya 10 musiyafanye kwa wingi, kwa zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, la tukthiru dhahika. Moja la kwanza, musicheke sana kwa wingi. Kucheka hakukutazwa, ni mubah. Mtu wakati wa furaha hucheka, lakini usicheke sana ukawa mpaka unakodisha watu ama unakwenda unalipa matikiti mahali, anakuja mtu kuchekesha watu, wewe wacheka ukicheka. Alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana sababu zake, akasema fa inna kathrata dhahiki yumitu alqalb, kucheka sana inaua moyo. Moyo kama huo mema na mazuri hayaingii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatukataza kucheka sana. Kucheka furahi, ucheke, in fact ukismile ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba utapata thawabu. Lakini kucheka cheka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kukataza kucheka sana akasema, lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau nyinyi mungejua ninayoyajua mimi, mambo wakati wa mauti, mtu hali ya mauti roho inamtoka anakuwaje, kwenye kaburi hali yake peke yake anakuwaje, siku ya kiyama anakuwaje, unaposimama mbele za Allah anakuwaje, moto uko hali gani? La dhahiktum qalila, mungecheka kidogo sana, wala bakaitum kathira, na mungekuwa munalia sana. Mungejua mambo ambayo nayajua mimi, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mungecheka kidogo sana na kulia kwa wingi sana. Moja kwenye watu wema aliulizwa, mbona hatukuoni kucheka cheka sana?
Anasema mimi sijui kuna siku mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala aliyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna watu wengine watapelekwa peponi na wengine watapelekwa motoni. Mimi sijui nitakuwa kwenye kundi gani. Taweza vipi mimi nikacheka cheka tu hivi ovyo ovyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akasema sallallahu alaihi wasallam, wailun lilladhi yuhaddithu bilhadithi, oli wake ni yule ambayo atakuwa yuazungumza maneno liyudhahika bihi alqauma, kupata tu watu wacheke, azungumze maneno. Mtume wa sala anasema yatampeleka kuzungumza urongo, kule kutaka tu watu wacheke na nini, atakwenda azungumze mpaka urongo, liwe lile neno limemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni sababu ya kutupwa motoni, waliyadhu billah. Hasa la kwanza analotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisifanye kwa wingi ni kwamba tusicheke sana. Ndio wanazuoni anasema ma zada ala haddihi inqalaba ila dhiddihi, kitu chochote kikivuka mipaka ile effect ambayo unaitaka hubadilika. Sukari, chai kunywa na sukari ni mzuri sana, lakini ukitia vijiko 10 hubadilika, sasa itakuwa ni maradhi. Chumvi, wataka nyama kula, kutia chumvi inafanya tamu sana, lakini tia mfuko mzima utakufa. Chochote, anything if you overdo it inakupeleka kwa opposite effect. Si sukari wataka utamu, utamu huo utakuletea maradhi. Chumvi atakaifanyia chakula kizuri kitakuwa kibaya, lakini ukitia kiasi chakula kitakalika vizuri na chai kitanyekwa vizuri, utaweza kunywa vizuri. Similarly kucheka cheka ni mubah, lakini usifanye sana, alitukataza. Na ni mambo haya 10 tutakayotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotukataza. La pili, ayu alahbabu fillah, la tukthiri alhalifa fil bai'i. Mtume wa sallam alisema usifanye kwenye kuwapapa sana kwenye kutaka kuuza jambo. Biashara yako wataka kuuza, ukawa wasema wallahi mimi nimenunua kwa shilingi 1500, niko tayari kwa ajili yako wewe, hata nichukue hasara niuze tu kwa 1200 nilivyonunua mimi. Pengine umenunua na 600. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema iyyakum wa kathrata alhalifi fil bai'i, mutahadhari sana kuwapapa sana kwa kule kutaka kuuza. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu yunafaqu thumma yamhaqu, itakuwa itapeleka ile biashara, itauzika. Yule mtu amekuamini kwa ajili umetumia jina la Mwenyezi Mungu, atanunua, lakini baraka itafutika, itafutika ile baraka. Ndio leo utaona pesa nyingi utakwenda unazo na kila, lakini baraka hakuna, baraka hakuna, imekosekana. Ndio sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza, anasema usifanye kuwapapa sana kwenye biashara yako kutaka kuuza. Pengine umenunua kile kitu kwa 600, wallahi mimi nakuapia, mimi nimenunua na shilingi 1200, siku zote nauza na 1500, wewe nipe tu zile zangu, sitaki chochote, kwa ajili ya heshima yako tena, na umetumia jina la Allah. Itasukuma ile biashara, yule mtu atakuwa convinced, atakuamini kwa ajili ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala, biashara itaenda, lakini baraka itatoka. Pesa zile ama ziibiwe ama ziwe hazifai chochote, zifanye hivi na hivi, hazina tena baraka. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Na tena angalia hatari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu arda, akasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim, watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu hatozungumza nao siku ya kiyama kwa rahma, wala hatowaangalia kwa jicho la rahma, atakuwa amekasirika nao hao watu sampuli tatu, wala hawaangalii kwa jicho la rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mtu wa kwanza ni mtu ambaye wapa sana biashara yake ipate kwenda na ilhali yeye ni mrongo. Umeapa wallahi ni hivi, wallahi mimi nakwambia hii ni original, kumbe unajua ni urongo. Biashara itakwenda, unaapa, siku ya kiyama utakosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa Mwenyezi Mungu hakuangalii na jicho la rahma. Watu kuangaliwa jicho la rahma ni vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuja mtu amefanya madhambi kibao, Mwenyezi Mungu atamwambia umelifanya hili? Naam, nimefanya. Na hili nimefanya, na hili nimefanya. Akamwambia kwa rahma zangu duniani nimekustiri na leo nimekusamehe, mpelekeni mja wangu peponi kwa rahma za Allah. Lakini wewe uliofanya hizi shortcut ukaona utatajirika, utakosa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama watu sampuli tatu hawa. Wa kwanza ni mwenye kuwapa hapa biashara iende na ilhali ni mrongo, hatokutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatomwangalia. Mtume wa sallam, la yukallimuhumullah wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama, hawaangalii kwa jicho la rahma. Wa pili ni mtu ambao anaapa kitu si chake, ataapa kule aliamini kwamba ni changu, wallahi achukue haki ya ndugu yake Muislamu, iwe ni ardhi yake, iwe yuko tayari mpaka kwenda kotini, iwe yote ayafanye, aipate ile haki kwa yamini ya urongo. Siku ya Kiyama kuna siku utasimama mbele za Allah, utasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ahkamul hakimin. Ndiyo moja alikwenda ardhi yake amenyang'anywa, jamaa akamchukua mtu akamwambia twende wape kwamba mimi ni yangu, toa ushahidi, wewe ni jirani yangu, toa ushahidi, nikishinda mimi kotini mimi ninakupa pesa kadhaa. Akaenda naye akawapa, akanini, kwa tamaa ya dunia kidogo, amesahau huyo jaji sawa, atayapasisha hayo mambo, atakupa hii ardhi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamhonga vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye siku yauma la yanfa'u malun wala banun, watoto hawakufai, mali hayakufai. Hasa moja kwa moja alipomwona ndugu yake Muislamu amekwenda kotini akaapa kwa haramu, kwa dhulma, kwamba huyu ardhi ni ya huyu, si yake jirani huyu. Akamwambia jaji, ninakuomba moja kwa moja mhukumie yeye, si yangu tena mimi. Si ameapa mimi kesi yangu itaitoa koti hii nipeleke koti kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahkamul hakimin. Akitoka hapo moja kwa moja akakimbia msikitini, mpatie ardhi, mimi siitaki tena. Si wameapa wote wawili hawa, wapatie. Akikimbia msikitini akasema, ewe Mola wangu, wamenionyesha nguvu zao, wamenionyesha pesa zao, kuhongana na nini, arini ajaiba qudratik, nionyeshe na mimi nguvu zako, kudra yako, uwezo wako leo nionyeshe, sitaki kutoka hapa mimi ya Allah, nimeileta kwako kesi yangu. Baada masaa mawili kusikiwe habari ile gari imepinduka, wote wawili wamekufa, wote wawili wamekufa, na mke wake aseme ile haramu siitaki, ilikuwa si ya mume wangu, ichukuliwe apewe warithi wake. Allahu ahkamul hakimin. Usione kwamba utafanya mambo yako hapa duniani utakimbilia, hakuna pa kukimbia ya alhababu fillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu hamwangalii kwa jicho la rahma wala hazungumzi na yeye ni mtu mwenye kusukuma biashara yake kwa viapo za urongo, na wa pili ni mwenye kuchukua haki ya watu kwa kula yamini ya urongo. Ama watatu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu ana maji na mwenzake anahitaji, yuko desperate, anayetaka, awe ni jirani yako, awe ni mtu anahitaji, na wewe una uwezo, ni extra tu, umekataa kumpa, na Mwenyezi Mungu atakwambia na mimi pia nitakunyima fadhila zangu. Lazima majirani, wewe ni Muislamu, saidia usaidiwe, rehemu urehemewe. Lazima tufanye watu kama hawa watatu ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia mwenye jambo ambalo ametukataza, haya mengi huwa tunayafanya bila kujua, ya alahbabu fillah. La tatu ni kwamba La tukthiri sual, usifanye masuala mengi ambayo hayana maana. Ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kariha lakum thalathan, anasema Mwenyezi Mungu anachukia mambo matatu kwenu nyinyi. Manake nini? Msifanye. Ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qila wa qal, kumesemwa ni hivi, fulani amesema hivi, kumesemwa hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu hapendi, kumesemwa hivi, kumesema nasikia kumesemwa hivi, wachana nayo qila wa qal, ya kupeleka pabaya. Mara utatumiwa tu message, huijui imetoka wapi, huijui ni ukweli wake ni vipi, utakimbia na wewe uyasambaze, utakimbia usambaze na wewe pia washirikiana kwenye hayo madhambi. Fulani amesema kwamba fulani ni mwizi, angalieni hivi na hivi. Mara nyingine kuna photo editing, taletwa mtu hivi, aletwe mwingine afanywe, wewe ukiona utafikiri ni ukweli, kumbe si ukweli kama ilikuwa hata hayuko. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anachukia mambo haya matatu kwenu nyinyi, qila wa qal, kumesemwa hivi, fulani amesema hivi, onaje? Achana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali sana asema wa idaa'ati almal, na kwamba kupoteza mali, mali kuyatumia kwa njia ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mali ni amana, kwa muda mchache utakuja kuondoka. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, yote yanayotuzingira ni ya Allah. Mali yako haya ni amana, kuna siku utayawacha, hukuja na chochote, utaondoka mikono mitupu. Sasa kupoteza mali hivi hivi ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kathrati sual, na masuala mengi mengi, kuuliza tu masuala ambayo hayana maana, hayana faida, hayakufaidishi chochote kwenye maisha yako. Kama mfano kuuliza hao ashabul kahfi walikuwa na miaka mingapi, ama mambo tu masuala ambayo hayakusaidii chochote. Abu Lahab alipokufa alikuwa na miaka mingapi? Mambo ambayo haya Mwenyezi Mungu anayakataa, masuala mengi hayafai. Na pia ndoa zetu, maisha yetu yanaharibika kwa ajili ya masuala mengi. Mwanamke ataka kujua kuna nini kwenye simu, wewe ataka kumchunguza kuna nini pale, wewe enda wapi, wewe afanya nini, wewe hivi, wewe yule nani huyu. Masuala mengi yanaleta matatizo kwenye dunia kabisa. Mwenyezi Mungu anachukia. Na la nne, ayu alahbabu fillah, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kufanya mawaidha mengi hapendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja akitupa mawaidha, anatuacha siku kadhaa, alafu ndio aje tena atupe mawaidha. Mwingine Abdullah ibn Umar, Sayyidina Abdullah ibn Umar ama mwingine akawa ameambiwa, Masha Allah, khutba zako mzuri, mawaidha yako mazuri, darsa yako mzuri, utufanyie kila siku, naomba mimi utufanyie kila siku. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa, hakufanya kwa ajili watu wasije kuchoka. Mazada ala haddihi inqalaba ila dhiddihi, yakizidi yale mambo watu watakuwa tena, haya maneno tumesikia, si yale yale tu kila mara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa mawaidha masahaba, kuna siku alikuwa hafanyi. Na huyo sahaba pia alipoulizwa, ni kweli darsa zako mzuri, basi zifanye kila siku tusizikose. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakufanya hivyo kukataa kuchokesha watu. Hata kitu kikiwa ni kizuri sana utakichoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hayo amekataza. Ama la tano, la tukthiri al-akl, usile sana, overeating, kula sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Kuna moja amekuja akateuka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia zuia na huko kuteuka kwako. Mwenye kuwa ameshiba shiba sana hapa duniani anakuwa na njaa sana siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza chakula kwa wingi. Tumbo hili anasema maradhi mengi yasababisha kujaza tumbo, kulijaza tumbo. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili tumbo uligawanye mahali patatu. Athad, mahali pamoja tia chakula, Another third, mahali pengine utie kinywaji, mahali patatu acha kupata kupumua. Lakini vile kunajaza chakula mpaka hebu niinue na mimi siwezi hata kusimama niliposhiba. Utakwenda ukishiba moja kwa moja utataka maji, ukitaka maji utataka kulala, ukitaka kulala unakuwa mzivu, ibada unashindwa. Piga sana wewe usiku, jaribu uamke tahajjud, hakuwezekani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametufundisha kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba si wenye kula sana, ni watu nahnu qaumun la naakulu hatta najuu, yafaa usile mpaka usikie njaa, na ukila usishibe kukaa mpaka that's it, bado kidogo nimalize. Ukiona kwamba alhamdulillah umetosheka bas tosha. Lakini huwa tuala masha Allah. Ndio moja wakapatikana watu wawili, mmoja alipatikana ameanguka njiani kwenye safari, walikuwa watu watatu, na wa pili akapatikana ameanguka njiani. Huyu akamuuliza, lililokuangusha wewe nini? Akasema, nimekula sana nikashiba, siwezi tena kutembea mpaka naona nimeanguka, nilale kidogo nipate nguvu kutembea. Na wa pili akaulizwa, na wewe lilokuangusha nini? Akasema, nina njaa sana, nimeshindwa kupata chochote, nimeshindwa, sina tena nguvu za kutembea. Huyo akasema, kile chakula walikuwa pamoja, kile wangekula pamoja, huyo angeshiba na huyo angeshiba, wangeweza kumaliza safari. Lakini huyo ameanguka hawezi kwa ajili ameshiba sana, na huyu naye ameanguka kwa ajili ana njaa sana. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kula sana ni maradhi ya alahbabu fillah. Usione unakula sana na wakati kula mausiku na kulala moja kwa moja ni maradhi. Uliza madaktari. Sasa kupunguza, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kula sana. La sita ya alahbabu fillah, kwa mambo 10 ambayo ni mubah. Kula ni mubah, lakini usifanye sana. Na kuzungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mubah kuzungumza upati, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tukthiru alkalama bighairi dhikrillah, musizungumze sana bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna kathrata alkalami bighairi dhikrillah qaswatun lilqalb, moyo hukataa mambo ya kheri. Ukawa wewe wazungumza tu, usema tu, mdomo wako hauna break. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amefunganisha na imani, akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu, unaamini siku ya Kiyama, basi zungumza mambo ya khairi ama nyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mtu alitamtoka neno ambalo litamridhisha Mwenyezi Mungu, ye hata hakujua, litampeleka daraja kubwa sana peponi. Na kuna mwingine kwa neno alitoa kutaka kufurahisha watu, kutaka kuchekesha watu, limemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, limpeleke mbali motoni, waliyadhu billah. Haya maneno ndio masahaba waliposikia haya wakichukua vijiwe kutia ndani ya mdomo wao, asije tu maneno yatoke toke tu hivi hivi. Ulimi kama hunu unampeleka mwingine daraja kubwa peponi kwa mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine kwa kusengenya, kutukana, urongo, wa kupeleka mbali motoni, waliyadhu billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuzungumza sana. Yeye mwenyewe sunna yake alikuwa akinyamaza sana na akizungumza kidogo. Siku zote wewe fikiria jambo lolote utakalo kuzungumza, jiulize hili ni khairi, zungumza. Maanake kuna malaika hapa wanaandika chochote kinachotoka mdomoni kwako. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Neno lolote usije neno hilo likawa limemudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama la saba, ya ahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia kwenye mambo ambayo ametukataza ni kwamba kusambaza chochote unachokisikia, kufanya wingi ya jambo lolote unalolisikia kwamba wewe uko tayari tu kusambaza jambo lolote unalolisikia, wewe walijua ni uhakika wake, hulijui, wewe kwenda tu kusambaza ni hatari. Wallahi, Meseji moja peke yake ukaisambaza yaweze kupeleke jahannam, waliyadhu billah. Utapata message mara nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kama husambazi hili utapata maradhi, sijui watoto wako watakuwa hivi, lazima afikishie contact. Kutoka lini? Wakati Mtume hata simu ilikuwa hakuna. Ukiwa hufikishi watu kadhaa na kadhaa utapata maradhi, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukasaidia ukachangia kuisambaza ile message, wapata madhambi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunisingizia mimi jambo na ilhali yajua, basi ajiandalie kwamba ameandaliwa mahali motoni, waliyadhu billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma yasma, tosha kwamba ni urongo, tosha kwamba chochote utakachokipata wewe uko tayari kuambia tu watu, kiwe ni urongo ni ukweli, wewe uko tayari tu kusambaza. Usifanye hivyo ndugu yangu, ni urongo tosha. Anasema kila unachokisikia wewe uko tayari tu kukisambaza. Usifanye hivyo, utapata mara nyingine una mwenzako subhanallah, kuna wengine hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Mtu atasambaza, ameamka tu, kuna mawazo tu yamemeingia akilini, shekhe fulani amekufa, atatia message inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, shekhe fulani amekufa maskini hivi na hivi. Aende pengine mamake asikie hivyo apate hata attack. Na wewe kumbe maskini wallahi. Kuna hapa hapa ndugu zetu waliosambaziwa, shekhe fulani amekufa, watu wanatuma ma message inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maskini alikuwa kijana mzuri, maskini hivi na hivi. Kumbe baada ya dakika 10 nusu saa atoe message aseme mimi niko alhamdulillah, nimesingiziwa mambo kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza chochote, anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yote akawa amekuja na habari tu hivi, hakikisha umepigiwa simu ama umetumiwa message kwamba mtu fulani amekufa, kabla hujachukua ukasambaza, piga simu kwa yule unamwamini, familia yake, ndugu yake. Mimi nilikuwa niko safari, nimepigiwa simu ama nimeona message kwenye groups kwa moja rafiki yangu sana ambaye alikuwa mgonjwa, nikaambiwa amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hivi na hivi na nini. Watu mimi nasema kabla nusu saa nimezungumza na yeye, hebu acha nimpigie kijana wake. Nilimpigia simu naambia, mbona napata habari hizi kwamba mzee amekufa? Nimezungumza na yeye, nimetoka na yeye, mimi hata sina habari, pengine uniambia wewe kabla dakika mbili amekufa lini? Sema naambia habari zilitoka kabla 1 hour. Nikampigia yule mzee, akaniambia subhanallah, sijui ananitakia nini. Najua mimi ni mgonjwa, najua siku yangu ikifika nitaondoka, lakini mbona wananiharakisha? Sasa ya ahbabu fillah, hata ukasikia ndugu yako amekufa, piga simu, hakikisha, pengine hakufa kamwe. Lingine ya ahbabu fillah, la nane, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwenye kutembeleana. Kuna kuwatembelea rafiki zako, kutembelea wagonjwa, unapata thawabu, lakini usitembelee watu kila siku. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Una rafiki yako si kila siku, kila siku kwa nyumbani, atakuchukia mwisho. Utabisha mlango, mashallah, mkaribishe rafiki yangu na kila kitu. Kesho umekuja tena, ndo ndo ndo. Kesho kuta ataambia toto. Ndio yule kijana alifungua mlango akasema, babangu ameniambia nikwambie hayumo, hayuko nyumbani. Ndio umekuja ukaja ukaja, mwisho baba yuko wapi? Baba ameniambia nikwambie kwamba hayuko. Sasa usifike mpaka hapo watu wakawa wanakuchukia kuja kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, zur ghibban tazdad hubban, tembelee mtu laki mara moja moja utazidi kupendwa. Lakini wale ambao uko close nao, kama ni mzazi wako anafurahi kila siku mtembelee, hakuna shida. Lakini rafiki yako leo umekuja, kesho umekuja, alasiri umerudi tena, kila kitu. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo kama haya. Ama mwenzako ama rafiki yako ni mgonjwa, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, umekwenda iwe ni hospitali iwe ni nyumbani kumtembelea, nenda kwa muda mchache, toka haraka. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pengine ni mgonjwa, pengine atakubadilishwa nguo, pengine atakwenda chooni, pengine hawezi kuzuia mkojo, ni mgonjwa, yuona haya, ingia, kaa muda kidogo, muombee dua, ondoka. Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapata ujira mwingi. La tisa, ayu alahbabu fillah, kwenye mambo 10 ambayo ni mubah kufanya, Lakini ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kwa wingi, lila tukthiri naum, usilale sana. Kulala ni neema kubwa sana, kulala ni afya, lakini if you overdo it ni maradhi. Ukilala sana, mfano umekwenda haji ama umekwenda umra, watu wanafanya ibada, wewe walala uko hotelini, wewe wastarehe. Ni Ramadhani, watu wanapatiliza ibada, mimi naua time, I am killing time. Wajiua wewe ndugu yangu. Kathratu naum, ndio yule mzee akamwambia kijana wake, ya bunayya la tukthiri naum, usifanye usingizi mwingi ukalala, fa inna an-nauma yati sahibahu faqiran yawm al-qiyama, mwenye kulala sana anakuja siku ya kiyama ni maskini. Wenzako walikuwa wanaamka matahajjudi, maqurani, kina Imamu Shafi'i usiku mzima anasoma Qur'ani mzima kumaliza, wewe umelala mchana, pengine nao uongeze kwenye usingizi, utakuja fakir siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, anasema wanazuoni anasema kathratu naum, kule kulala sana unaua moyo na mwili unakuwa mzito na pia unakuwa mvivu sana, ndiyo ibada yako inakuwa ni chache sana. Imekatazwa usingizi, wanazuoni wanasema pia yaweza kuwa ni ibada. Ya Allah, mimi nataka kupumzisha mwili wangu kidogo, niweze kuamka tahajjudi, niweze kuswali salatul fajri kwa jamaa, basi ule usingizi ni ibada. Lakini ukalala round the clock. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Sayyidina Abdullah akasema, alitajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu fulani amelala mpaka hakusali salatul fajr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bala shaitanu fi udhunihi, huyo amekojolewa na shetani kwenye masikio yake. Huyo ambaye hakuamka, hakujali salatul fajr, hakujali sala. Wangapi wanakojolewa kwenye masikio yao na mashetani? Ikiwa wewe hukuamka, Mtume ametajwa huyu kwamba fulani hakuamka salatul fajr mpaka sasa ndio ameamka, akasema huyo amekojolewa kwenye masikio yake na shetani. Kumaliza ya ahbabu fillah, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tunafundishwa usiku tusitoke sana. Kutoka kwa udhuru hakuna shida, lakini kutoka toka usiku sana si sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine uko mashambani unaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pengine usiku kuna wanyama fulani ndio hulala mchana, watoke usiku, na wewe ujitokeze usiku mara wakuumize. Sasa na kutoka usiku usiku sana, masahaba walikuwa wakijipanga kujipumzisha, kuweza kuwa na nguvu kufanya ibada ya usiku. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wenye matatizo, wenye shida, na shekhe letu Sheikh Bahsan bado ni mgonjwa, insha Allah Mwenyezi Mungu ampe shifa, na kila mmoja mwenye haja zake, mwenye maradhi, Mwenyezi Mungu anajua, anatuona, atutatulie, atusahilishie mambo yetu ya hapa duniani na akhira, atufanye kufuata tuliyosikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.